Mtumishi wa Mungu ambao ni Reverend John Kuria ambaye ako nasi hapa siku ya leo. Huyu ndugu amekuwa baraka kwangu. Ndugu encourages my heart because of his commitment to the work of ministry. Nimeona kazi ambayo amefanya pale kanisani na Mungu amemtumia kila wakati anaposimama kunena neno la Mungu, Bwana anatembea na kubariki watu wake. Jana hapa ametuhubiria neno, aliweza kuchambua dhimu ambayo tumeweka, akaichambua kwa njia nyingine ya kindani sana, na kila mmoja wetu hapa alitoka kama ametiwa moyo. And I thank God. Today tena mtumishi wa Mungu yuko hapa. Wewe ambao unasikia kanisani na wewe ambao unatuangalia katika online, nataka nikutie moyo kwamba siku ya leo Bwana ako na ujumbe kwako. Fungua moyo wako ukaribishe neno la Mungu moyoni mwako, and God is going to bless you in a mighty way. So nataka tuweze kusimama, tuweke mikono yetu pamoja tunapokaribisha mtumishi wa Mungu
Amen.
Reverend
Amen.
Baptist John Kuria. Karibu sana mtumishi, utubariki.
Thank you.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Welcome. God bless you.
Amen. Amen. Bwana wetu asifiwe. Hebu nifanye hivyo kama unaniona. Haleluya. Amen. Ninawaomba mketi na Mungu awabariki. Kwa majina yangu naitwa John Kuria. Mimi ni pastor wa pale Pefa Chokaa pale chini kidogo. Tuko hapo miaka 6 tangia tutoke pale Gikomba, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepatiwa na our Reverend Pastor Chokera pamoja na bodi yake kunipatia hii nafasi niweze kusimama mbele yenu ili niweze kuleta habari njema. Bwana wetu asifiwe sana. Ni mara yangu ya kwanza tangia hii kanisa kujengwa, tangia nianze kukuja hapa. It's my first time kusimama hapa kwa hii altar niweze kuhubiri. Kwa hivyo sichukui jambo hili kama la kawaida, bali ninasema ya kwamba nimeuona mkono wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Ningetaka ufungue pamoja nami katika injili ambayo tumekuwa nayo. Injili ambayo tumekuwa nayo ni ya kwamba how to get strength in time of adversity. Na ujumbe huu ambao tumekuwa tukiuzungumza kwa hii wiki yote ni ujumbe ambao pia umetunenea sisi, umeninenea wewe, umekunenea wewe na umeninenea mimi, na kuna mambo ambayo nimekuja kurealize kupitia strength ambayo niko nayo ama kupitia weakness ambayo niko nayo, nimekuja kurealize ya kwamba shida mahali popote pale haitakosa. Tutatembea katika shida, tupende tusipende, kwa sababu tunapotoka katika shida moja tunaingia katika shida ingine. Na mwandishi wa kitabu cha Proverbs 24 verse 10 anasema, ikizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ningetaka tusome pamoja kama umefungua pamoja nami. Haya ni maandishi mawili, ni mambo mawili ambao mwandishi wa kitabu hiki alinakili na akasema ya kwamba tusome pamoja. Ukizimia siku ya taabu, hebu turudie, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Yes, jana ningetaka ni highlight kidogo maneno machache ambayo tuliyoyazungumza. Jambo la kwanza tuliangalia na tukaona ya kwamba strength is not tested or it is not demonstrated in those days unaofeel ya kwamba uko comfortable, lakini strength katika imani inatestiwa wakati umekutana na majaribu ama wakati uko ndani ya shida. Na mkiangalia katika mwaka huu ambao tumeuanza wa 2020, kuna kila mmoja wetu alikuwa na matarajio makubwa. Ulikuwa umetarajia ya kwamba mwaka huu unaomba Mungu akaweze kukufanya wewe ufanye 1 2 3 ile ambayo itakaosaidia wewe kufikia hatima ambayo umeipanga. Na ukiangalia mwaka huo ukianza, wakati tulikuwa tunaruka mwaka tulisema mwaka wa 2019 utoko uende, tumeanza mwaka mpya na mambo mapya, sema amen.
Amen.
Lakini mwaka ukaanza, corona ndio hiyo ikaja ikasimamisha kila mmoja, ikatusimamisha hata hatukuweza kufanya jambo lingine. Kwa hivyo shida ilipoanza hapo, haikuanza tu kwa wale ambao hawajaokoka, ilianza kwa wale wameokoka na wale ambao hawajaokoka. Hii shida ikatukumba sisi zote, sio kumaanisha ya kwamba wale ambao waliokoka walipatwa na janga hili kwa sababu ni wenye dhambi Ama wale wengine kwa sababu ni wenye dhambi. Ni jambo ambalo lilitukuta sisi zote, na tulipokutwa nalo ni lazima tuanze kuangalia ya kwamba God ako wapi katika wakati kama huu ambao tunaopitia, wakati ambao ni wa stress, wakati ambao ni wa kukosa fedha, wakati ambao ni wa biashara zetu kuenda chini. Hakuna mtu hajaguzwa, hata yule anafikiri ni kana kwamba yeye hakuguzwa, pengine ako katika ulimwengu mwingine ambao hayuko katika ulimwengu huu, kwa sababu ulimwengu huu uligeuka, mambo yakageuka, kila kitu kikatugeukia, mpaka tukanyimwa nafasi ya kuingia katika mahali kama hapa kumwabudu Mungu. Hebu angalia siku ya leo. Siku ya leo sio watu wote wamerejea, kwa sababu wakati shida kama hii ilifika, wakati kama huo watu wote wakawa na uoga, hata sisi mapasta tukawa na uoga, hakuna mtu angekubali kukaribia mwingine. Angalia vile mambo imechange, hata wakati mtu amekuwa na ni mshirika, vile mlivyokuwa mnabeba mambo sio vile mnavyoyabeba sasa, mambo imechange. Praise the name of God. Lakini nataka nikuambie ya kwamba hatujatupa matumaini yetu, kwa sababu hata ingawa kuna shida, bado kuna matumaini. Sema amen. Bado hata kama tunaonekana ni kana kwamba tumefinyiliwa, ningetaka nikuambie bado usiogope, kwa maana destiny yako haimo mikononi mwa wanao walio katika ulimwengu. Destiny yako imekonektiwa na mbinguni, na huko mbinguni makazi ambayo inayofanyika ni tofauti na ile iko hapa. Na waambiaga wapendwa ya kwamba mbinguni kazi yake haijasimama, sisi ndio tumesimamisha mambo yetu, lakini huko mbinguni process iliyokuwa 2019, it is the same process inayofanyika 2020, na it is the same process itakayofanyika 2021. Kwa hivyo nawaomba wapendwa, nimekuja kuwatia moyo, niwaambie haijalishi mambo yale yote umeyapitia, nimekuja nikuambie kuna tumaini kwa wale wote watakaodaka ndani ya Mungu. Sema haleluya. Tulipoangalia tuliona God purpose for allowing adversities in our life, na tukaona ya kwamba God kuna mahali anataka tufike, mahali pa ukomavu, ya kwamba ninaweza kuwa nimekomaa hata wakati ninapitia magumu. Ninaweza fika kiwango nimekomaa, sizituriwi na shida, sitigizwi na shida, nimekomaa kiwango ya kwamba iwe liwalo, sitabadilisha mwelekeo wangu ambao nimemwamini Mungu, nitacontinue katika hali ya kumwamini huyo Bwana. Sema haleluya. Na hapo ndipo James akasema juu ya uvumilivu, ya kwamba tuwe wavumilivu hata wakati imani yetu inatestiwa. Baadaye tukaangalia mambo machache ambao God anataka tuweze kuyaelewa. Jambo la kwanza ni kuwa attention na Mungu. Jambo la pili ni Mungu, ni sisi wenyewe tukuje kurealize ya kwamba hata wakati wa weakness, the same God aliyekuwa anafanya kazi, he is the same God atakayeendelea kufanya kazi yake. Jambo la tatu tukaona ya kwamba Mungu anataka tumulilie, Mungu anataka tumuombe, Mungu anataka tupige magoti. No wonder tunakujaga katika fellowship, no wonder tunatengenezewa ma revival, no wonder tunakuja katika ibada, kwa sababu God anataka tumulilie, Mungu anataka tukuje karibu na yeye. Then tukajiuliza, tunafanyaga nini wakati shida imetukumba? Wewe hutoroka ama wewe husimama kidete? Mungu hataki waoga. Praise the name of God. Tukasema Mungu hataki waoga. Waoga hushindwa, waoga hukosa kuendelea, waoga hukosa matumaini. Kwa hivyo wakati ule unapitia adversity, what do you do? Wakati umefinywa na shida, tukaona ya kwamba bado tutaremain katika ulimwengu huu uliojawa shida, na hatutasema kama wale ambao wanasemaga ya kwamba nilipookoka.
Nilikombolewa mpaka shida, bado tutasimama, na hata wakati tunaingia katika mapito ambayo ni ya shida, hata wakati tutajikuta in the wilderness kama ya mwaka huu wa 2020, ninataka nikuambie hatutabadilika, kwa sababu wakati tutabadilika tuta change our destiny, na mambo yetu yakichange, mawazo yatachange, yakichange mawazo hatutaweza kufikia hatima ambayo God aliweka kwa ajili yako. Mungu alikuweka akubariki, Mungu alikuweka akuinue, Mungu alikuweka akuhifadhi mpaka siku atakapofunuliwa. Kwa hivyo hakukuweka ukuwe wa kulemewa wala ukuwe wa kushindwa, na hapo ndipo wakati utashindwa na utaremewa kutembea, ugive up, mambo yako yote yatabadilika. Na tukaona ya kwamba utaanza kurejesha shida kwa watu wengine, utaanza kukua mzigo kwa watu wengine, utaanza kukua mzigo hata kwa nyumba yako. Ukiwa bwana, kwa sababu ya uzito unarudisha shida kwa mke wako. Ukiwa mama, kwa sababu ya shida unarudisha shida zako kwa watoto wako. Tunataka God atusaidie, ingawa tunapitia katika mapito iliyo na uchungu, Mungu atusaidie tusimame imara, kwa sababu yeye ndiye mwenye uweza na mwenye nguvu. Yeye ndiye anayejua hali zozote zile unazozipitia. Sema haleluya. Sasa ningetaka tuweze kuangalia, kwa sababu jana tuliona the risk ile ambao watu wengine walioifanya na wakapoteza mwelekeo wao katika imani. Tukaona ya kwamba Waisraeli walifika mahali kwa sababu ya kungoja Musa, na wakaona ya kwamba Musa amekaa miaka mingi, miezi mingi bila kuingia katika hema zao, alikuwa ameenda. Wakamwendea Aaron wakamwambia ya kwamba tungetaka utuundie Mungu mwingine yule ambaye atakayetufikisha nchi ya Canaan. Mwelekeo ulio na Mungu wao hawakuona tena, na hiyo ndio risk ya watu wale ambao who change their mind, who change their character, wale ambao hukosa roho ya ukomavu ndani yao kiroho, wana change their system. Wakichange their system, wanaweka system ambayo itawafiti kwa wakati huo, na ndio unaona tuko na shida hata kanisani. Kuna watu ambao wakikwazwa kidogo wana change. Kuna watu ambao wakati pesa zinatolewa wana change. Kuna watu ambao wakati kanisa zinajengwa wana change, kwa sababu they don't know what they are doing. Sema amen. Nataka wapendwa tuamuke, tujue ya kwamba change ikikuja katika maisha yetu haitabadilisha kile tunaamini. Bwana wetu asifiwe sana. Then tukaona mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Sara. Wakati Ibrahimu na Sara walikaa bila mtoto, what happened? Kwa sababu ya kutongoja, kwa sababu ya kuchoka, wakachange mawazo yao ya kutongoja Mungu, wakasahau the promise ambazo God aliweka kwa ajili yao. Baada ya wao kuchange, wakaleta mawazo mengine. Yule mama akaleta mawazo, akachukua mume akampatia mjakazi, akamwambia unaweza lala naye na apate mtoto na tuendelee kulea. Wakati umechoka, unaingiaga katika system ya kusumbua life yako. Bwana wetu asifiwe sana. Angalia mwingine aitwaye Sauli. Biblia inasema naye Sauli alikuwa watoe sacrifice, lakini akaona ni kana kwamba nabii amekaa. Baada ya kuona nabii amekaa bila kufika mahali walikuwa wakuwe pamoja, akachukua sacrifice akaichinja, akatolea Mungu, akafanya makosa. Kuchange destiny kwa sababu ya shida kuna kufanyaga uremain kuwa maskini, kuna kufanyaga uremain mtu ambaye hana mwelekeo, mtu ambaye hana destiny. Bwana wetu asifiwe sana. Na siku ya leo ningetaka tuweze kuangalia wale watu ambao although kulikuwa na mashida, kwa sababu shida haijaanza na sisi New Testament, shida ilianza even in the Old Testament.
Shida ya kukutana na mambo ambayo sio ya kawaida, hata kama umeomba, hata kama umefunga, una behave aje wakati umekutwa na mambo ambayo hutarajii? Una behave aje wakati mambo imekuja imefukuvugukia, milango imefugikana, ulikuwa umeajiriwa umefutwa kazi, ulikuwa umeweka biashara imeisha, ulikuwa umefanya kitu 1 2 3, lakini kumepatikana watu wako na wivu, wamekuambia toka kwa hii duka. Wewe unakuwa so distracted, haujui mbele wala haujui nyuma. Baadaye umeenda umeomba maombi, unakuta ni kana kwamba God amekunyamazia, haongei. Praise the name of God. Lakini haijamaanisha ya kwamba God of Israel amenyamaza. Biblia inasema ya kwamba waliishi for 40 years wakimulilia Bwana. Baada ya kumlilia Bwana for 40 years, God akamtokea Musa akamwambia, nimesikia kilio cha wana wangu. Sema amen. Haijalishi miaka ile utaomba, haijalishi miaka ile utateseka, lakini jambo ni kwamba hakuna shida ya milele. Bwana wetu asifiwe sana. Vile utakavyotupa mawe, hebu nipatie hii chupa. Wakati utachukua chupa kama hii alafu uitupe, ndio uweze kuelewa ya kwamba shida haisimamagi hapo. Shida ni ya leo, kesho hakuna shida. Sema amen. Matatizo ni ya leo, kesho hakuna shida, kwa sababu vile kulivyokucha leo sio vile kutakavyokucha kesho. Usiku utaingia utofautisha siku ya leo na kesho. Na kwa hivyo wakati una feel ni kana kwamba umesimama mahali pamoja, hata jiwe ukilitupa halisimamagi mahali pamoja. Sema amen. Limegonga hapo likaruka hapo. Kwa hivyo usisimame ni kana kwamba umewezwa, remain strong. Na siku ya leo nimesimama nikuambie, learn to remain strong. Biblia inasema in the book of Isaiah, in Isaiah 61 verse 2 and 3, neno hili likatokea ya kwamba he sent me to tell those who mourn that the time of the Lord's favor has come, and with it the day of God anger against their enemy. Verse 3 inasema ya kwamba to all who mourn in Israel he will give a crown of beauty. Hata kama una mourn, hata kama unapitia hali ngumu, Biblia inasema ya kwamba to them who mourn, God will come, he will crown you with a beauty. Hallelujah. Ukiwa mweusi utakuwa mweupe, ukiwa hujavaa vizuri utaonekana uking'ara, ukiwa hali yako inaonekana ni kana kwamba imeisha, our God will come, na watakaokutazama wataona mtu mwingine. Though kwa warti yako haina kitu, lakini kuna kitu ingine utavikwa. Utavikwa glory ya Mwenyezi Mungu. Na wakati utavikwa that glory, ukitembea utatembea like a strong man because you know whom you believe. Praise the name of God. Alafu akasema ya kwamba ataweka raha, yani ataweka amani ndani yetu na hatutamon tena. Instead ya kumon, tutakuwa tukitembea na raha. Nimekuja ni ku encourage my brother, haijalishi yale utakayepitia, jambo ni kwamba Mungu akikuja mambo yote atayabadilisha, mambo yote yatabadilika. Musa akawaambia Waisraeli baada ya wao kuingia katika hali ya kiwilderness, hali ambao hawajui waende mbele, hali ambao hawajui waende nyuma,
Wakajikuta katika stress ya shida. Wakati umejikuta uko katika stress ya shida, ukiangalia ng'ambo lile unaona wanajeshi ndio hawa wanakuja, ukiangalia pande hii ingine unaona mto ndio huo, hakuna mahali pa kuvukia. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu God akamwambia Musa katika Exodus 14 verse 13, akamwambia do
not be afraid. Hallelujah. Akamwambia stand firm and you will see the salvation of the Lord. Sema hallelujah.
Wakati tutaona milima, wakati tutafeel ni kana kwamba hatuna matumaini, wakati tutafeel ni kana kwamba hakuna mwelekeo, God anasema usiogope, usiogope. Nasema usiogope, simama imara na utaona wokovu wa Bwana. Wakati utafeel ni kana kwamba moyo wako umefika mwisho, jitie moyo tena, simama tena, kwa sababu baada ya kusimama utaona wokovu. Hata kuna siku walisema, maadui wa Israeli wakasema ya kwamba Mungu ambaye anapigania Waisraeli hajui kupiga, anajua kupigana vita ya milimani, lakini vita ya bondeni hajui. Nataka nikuonyeshe ya kwamba haijalishi yule Mungu ambaye wanasema juu yako, wanasema juu yake ni nani, kile ambacho ni ya kwamba walipoona ya kwamba God of Israel hajui kupigana vita ya bondeni, wakatangaza wakasema tutengeneze vita ingine, kwa sababu Mungu wa Israeli hatafika kule chini. God of Israel kile atafanya, atawaachilia Waisraeli. Lakini wacha nikueleze, the same God of the mountain is the same God of the valley. Wakati una feel ya kwamba uko kule chini, wakati unafeel ni kana kwamba umeachiliwa na Mungu, nikuambie mpendwa, the same God akawaambia Waisraeli ya kwamba shukeni kule maadui wako na nitawapigania. Na kuambia siku hii ya leo, shuka kutoka huko, teremuka kule chini. Huko bondeni God wako anakuja, huko bondeni Mungu wako anakuja. Katika hiyo biashara imeisha, the same God anakuja. Usikufe moyo, ifungue tena and don't give up. Praise the name of God. Basi Musa akaambia Waisraeli, this enemy you feel like they are coming on your ways. God is saying to me that there is time ambao hamutawaona tena. Hawa maadui ambao mnaona wanateremuka ndio hao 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 mtakaotoa ushuhuda wao, kwa sababu God atawapigania. God atafanya muinuke. God atafanya maadui wenu waende chini. Natangaza katika jina la Yesu, mambo yale yote ambayo yamekulemea, unaona ni kana kwamba ni mlima kwako. Listen to me my brother, ya kwamba God atakuinua. God atafanya mambo yote yakamilike katika jina la Yesu, kwa sababu Musa aliwaambia msiogope, simama imara. Sema amen. Ukisimama imara utaona wokovu wa Bwana. Praise the name of God. Mtu mwingine ambaye tungetaka tumuone siku ya leo anaitwa Esther. Biblia inasema in the book of Esther 4 verse 16, anasema hivi ya kwamba Esther akaita Mordekai, akamwambia Mordekai, hebu kusana watu wote wa Yerusalemu, alafu uwaambie wafunge. Wakifunga maombi, mimi nami pamoja na wajakazi wangu tutafunga. Baada ya kufunga, haijalishi kana kwamba mfalme atapointi kidole ama fimbo kwangu, jambo ambalo ninalojua ni ya kwamba baada ya maombi nitaenda mbele ya mfalme na nitamwambia mahitaji yetu. Biblia inasema ya kwamba basi akasema liwe liwalo, either I perish or I will not perish, sitabadilika, nitaenda kwa mfalme. Biblia inasema baada yake ya kuenda, neno la Mungu linasema mfalme kumuona, neno la ambalo walilokuwa wameliamini yeye na Mordekai na Waisraeli, God akazungumza na mfalme, akanyoshea Esther mkono, akamwita baby honey. Hallelujah. Nataka nikuambie siku hii ya leo ya kwamba haijalishi mambo yale una feel ni kana kwamba yamekudisappoint, kuna wakati itasimama na watu watakaposimama watasema yule ndiye aliyembarikiwa. Sema amen. Wacha nikupe story kidogo. Siku moja nikaenda Dubai, na huo ndio ulikuwa wakati wangu wa kwanza, so I was very happy ya kwamba mwenye kuona ninatakiwa kuenda Dubai amesema hawezi peleka mtoto wake kwa sababu Dubai kuna jua mingi na hawezi taka kupeleka mtoto wake akateseke.
Who knows mpangilio wa Mungu ulikuwa namna gani? God huchange vitu. God anaweza chukua na akupe, anaweza nyang'anya mtu na akupatie. Hallelujah. Who knows God? Sema amen. Walioniona nimedharaulika, walioona familia yetu hatuwezi endelea, hatuwezi panuka. Hallelujah. Who knows the plan of God? Praise the name of God. Nikaenda Dubai. Nilipoenda Dubai, nikalipwa pesa ambazo sikuwa na expect. Maombi nimeomba Kenya na nimeshukuru sana, lakini kufika Kenya huko Dubai nakuta nilipwa 15,000. Nikalia miezi ingine 6. Niko kwa wilderness, siwezi kula chakula ambayo inahitajika kwa sababu chakula ni wahidi ya wahidi. Na kuambia nikateseka for 6 months. But I thank God ya kwamba mwenye pesa zile nilikuwa nilipwe, God alitengeneza kashimo mahali ambapo mimi nitaona ninapewa pesa kidogo, lakini God ameweka pesa mingi side nyingine. Sema amen. Amechange mambo ambayo ninayafikiria. Na hapo ndipo unafaa kuwa very careful wakati unadeal na mambo yako. Before udeal na mambo haya, enda magotini uabulize Mungu. Ni nini God anataka kufanya? Ni nini God anataka kukufunza katika jambo hili? Nikaambia, nikagomeza kampuni yote wote, nikajaribu kuwagomesha tuende nyumbani ndio turudishwe Nairobi, lakini kumbe wale ambao nagomesha wanalipwa $1,000, mimi nalipwa $150. $150 is equivalent to 15,000 miaka hiyo. So nilikuwa mtu ambaye amefujika moyo, lakini nikaona mahali kulikuwa na generator, nikaanza kurudi pale, nikaomba Mungu, nikamuuliza, how God unaweza ni waste hivyo? Nikiwa Gikomba nikibeba mizigo na kutrust Mungu na 20 bob, nilikuwa napata over 500 shillings per day. Lakini God umenileta mahali kama hapa, nipate 15,000 kwa siku. Ni mpaka ninalia na mwaga machozi, nikienda kazini inanishida. My boss akakuja akaniambia, try me and I'll show you my money. So I was not understanding. Huyu mtu ananiambia ni mtry already, ashani mess. Praise the name of God. Mimi sioni kitu hapa God amefanya, lakini God akanenenea na nikapigia my wife nikamwambia for 3 years sitawahi kanyaga Nairobi. Kwa hivyo kama utavumilia kukaa na mimi, well and good. Tumefanya harusi. Bwana wetu asifiwe. Na nikamwambia sitakuwa nikikutumia pesa kwa sababu mimi naendelea kufinyika. Chakula ambayo ninakula hapa ni ya Waindia na Waindia, kwa hivyo chakula yangu ya pilipili na michele haipelekani. So lazima ninunuage yogurt ama ninunue kitu kingine ya kupiga hii pilipili. Praise the name of God. Na 15,000 haitoshi kwa mwezi mzima kwa sababu ni so expensive. So nikaamua kukaa na nikamwambia Mungu, kama uliamua nikae, wacha nikae. Kama uliamua niteseke, wacha niteseke. Na nikamwambia God, kutoka leo naenda kufanya kazi na siongei. By the way, nikaanza kufanya kazi. Manager alipoona nimerudi, akaigiza mateso ndani yake, akaanza kunifanya nirodi container mzima ya mizigo ya mitumba, nirodi kwa mkono yangu, kwa mabega. Nikajaribu kurodi, ninarodi, ninamaliza. God akanipea nguvu maradufu, na irodi kutoka saa 4 mpaka saa 9 na ninamaliza, naenda nyumbani. Saa hiyo nimekaa kama chodo, nimechoka. But I thank God, sikujua Mungu anafanya nipitie katika wilderness with a reason. Sikujua. Baada ya miezi 6, kwa sababu hawa watu wanafanyaga, ukiamua kufanya madharau unafanya madharau. Akaniweka mahali wa dada wanasoti maguo hivi, akaniweka hapo. Baada ya kuniweka hapo, nami nikaamua tukipewa 800 ni sote 800 kg na sote 1,000 na kitu. So kwa sababu ya ile makasiriko yangu ikatumika kama baraka. Wakiwa Australia wakaona kuna mtu anaitwa John Kuria anafanya kazi tofauti na hawa wengine, anafanya kazi mingi kuliko wengine wote. Mama akauliza, who is John? Akaambiwa na my boss, he is just an idiot person in the company. Kwa sababu nilikuwa naonekana as an idiot. Praise the name of God.
Mama akatoka Australia siku moja na mtoto wake wa kukuja Dubai. Akakuja hapo akauliza, "Where is John?" Wakaambiwa na wale juu nilikuwa na huko mwisho, ndiye yule ako pale ako na t-shirt, yani vest, kwa sababu ya kusweat kametokana. Poleni. Wakaangalia na hapo baadaye mama huyo akaniambia nimpeleke out jioni, nikamwambia sina pesa, na saa hiyo nikakasirika. Akaniambia, "Don't worry John, I'll take you." So mi nikaamua tukaenda hiyo out. Tukaenda out saa 4 ya usiku, akaniambia, "Congratulations John, you have been a good person in our company." Nikatokotwa na machozi, nikamwambia, "Usiniambie kineno kama hilo." Wote wakastuka, wote na dada yake na mtoto wake wakastuka. Nikawaambia ninalipwa $1150, wengine wanalipwa thao. Akastuka. Alipostuka akaniambia, "John, I think there is something wrong somewhere." Kamwambia, "No, I'm not bullshitting. I'm talking the truth." Na nikamwambia nataka kurudi kwetu Kenya, mi sitaki hii kazi. Alipoenda nyumbani akaenda kuteteza mzee, akasema mzee akasema ananilipaga thao. Thao wapi? Basi wakaingia asubuhi kwa kampuni. Mama akaniuliza tena, nikamwambia napataga 150 na mahali na saini hapa. Kumbe 800 kuna mtu mwingine anakula Nairobi. Praise the name of God. Mzee kusikia sipatagi hiyo pesa na wanasema wanasaidia familia yangu kule Nairobi, kumbe hawawasaidiagi. Mke wangu alitafuta kazi ya kufanya ndio aweze kupata pesa ya kulipa nyumba. Then after that mdosi akasema nitali backdate those money 850 nitakupatia yote. Can you imagine? Unaweza pitia katika wilderness, lakini God anapoingia kukubariki, anakuja anakubariki once, unaona kama umeiba na hujaiba. Praise the name of God. Hebu angalia mtu mwingine, Paulo and Sila, Biblia inasema ya namna gani? Wakawekwa gerezani, hawaku give up na imani yao. Walipowekwa gerezani ni what happened? Biblia inasema hawakawekwa jela ya kawaida. Wale wameenda katika jela za Kenya, kuna jela ya ndani kwa ndani na kuna ingine ambayo ni normal jela. Wakawekwa jela ya ndani kwa ndani. Biblia inasema God hakukosa kuwapia. God anaapia hata wakati maadui wako wanakuweka ndani kwa ndani, wakati wanaona ni kana kwamba there is no hope, ati hapo huwezi toka. Na kwa sababu ya wao kuto give up, Biblia inasema at midnight God akatuma malaika wake. Natangaza katika shida ulio nayo, Mungu atume malaika wake wakuja waintervene katika shida ulio nayo, nawe usi give up in Jesus name. Unajua ni kwa nini? A man who fears suffering kwa sababu ya fear aliyo nayo, hasuffer kwa sababu ya mambo yale ambao anayaogopa. Anaogopa kwa sababu ameogopa already, kwa sababu amefeel ma feelings. Unaonaga ma feelings, eh? Watu wengi husuffer kwa sababu ya ma feelings. Juzi nilisuffer kwa sababu ya ma feelings mpaka nikashindwa kukula juzi tu, na mimi ni pastor, siwezi ambia washirika wangu hivyo. Hata huyu hawezi waambia mambo yale anapitiaga. Tunapitiaga magumu. Ukiona mtu amesimamisha Prado, si ati ya kwamba hanaga shida. Wakati mwingine unajikuta uko na shida. Sema amen. Shida ikanifanya nikose kulala usingizi, nikasumbuliwa na mambo ambao haijafika. Praise the name of God. Unaanza kutaabika, kufikiria ovyo ovyo ovyo, unaanza kuwaza vitu ambazo kukiwa hivi kutakuwa hivi, umejipangia already. Praise the name of God. Na nikamwambia Mungu nisaidie, kwa sababu kile ambacho tunaogopa kinatufanya tusuffer hata kabla hakijaingia. Praise the name of God. We suffer kwa sababu ya imagination. Wewe hata hujui kesho kutakuwa nini, already ushaanza kusuffer.
Wewe hata hujui jioni kutakuwaje, already ushaanza kusuffer. Praise the name of God. Haujajua already kutakuwa namna gani. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo kile ambacho kinafaa kukusumbua ni kile ambacho umekishika na mkono, sio kile ambacho kilikuweko ama kile kitakuweko na huko hakijafikia, na kama kilikuweko kishapita. Praise the name of Jesus. Anza ujenzi mwingine, wacha kuanza kujenga. Ukifika mahali unasema hey, kamefika mwisho. Press on, kwa sababu wakati uta press on uta get victory. Baada ya kuget victory utasahau maliyopita na huko nyuma. Today Waisraeli hawakumbukagi yale mambo walipitia Egypt. Today Waisraeli hawakumbukagi yale mambo walipitia katika wilderness. Yote ilikuja ikafunikwa. Praise the name of God. Shida ikikukumba leo sio kana kwamba kesho hutakula chapo. Sema amen. Kesho utakula chapo whether you like it or not. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho kinahitajika hapa ni setting minds, kuset minds well. Set your minds well na uagree vile God atakavyofanya na wewe. Don't let yesterday use up too much of today. Usikubali mambo ya jana yakusumbue leo, yalipita huko. Anza kufikiria yajayo, kwa sababu yajayo ndiyo yaliona muhimu katika maisha yako. Hebu angalia mtu mwingine tulikuwa tunamuita Daudi. The Bible says David faced adversity. David was familiar with the adversities of life. Alikuwa anaelewa. Na ukiangalia adversity ya kwanza ambayo David alikutana nayo utaiona in the book of 1 Samuel 23 verse 14 and 16. 1 Samuel 23 verse 14 and 16. Biblia inasema namna gani? Daudi alikuwa amepangiwa njama ya kutolewa katika ulimwengu na Sauli. Na Sauli alikuwa amepanga kumuua nani? Daudi. Lakini Biblia inasema ya kwamba pale part ya mwisho in verse 14 anasema ya kwamba but God didn't let Saul find him. Though Daudi amejificha, Mungu akaficha Daudi zaidi, akaficha mawazo ya Sauli, akaficha macho ya Sauli, akaficha mwelekeo wa Sauli asiweze kumuona nani? Daudi. Praise the name of God. Nataka nikuassure siku ya leo, though unajiona unapitia hali gumu, shetani hata kuona. Sema amen. Shetani hata kuguza. Shetani kile ambacho ataweza ni kile ambacho ataweka ndani yako ya uoga, lakini kufaulu hatafaulu. Praise the name of God. Jambo lingine ambalo lilimkuta Daudi, lakini before that tunaona ya kwamba Jonathan rafiki ya Daudi akakuja kumcomfort Daudi. Hakumwambia kwamba shida itaisha, hakumwambia kwamba Sauli hata kutafuta. Jambo ni kwamba the end of it all, alimwambia jipe moyo. Jonathan went to find David and encourage him to stay strong in his faith in God. Hallelujah. Stay strong in God. Trust Christ Jesus. Baada ya kutrust Christ Jesus, the same God ambaye amekuficha na maadui atakuja kuwa msaada wako. Kile unahitajika ni kuremain strong. Praise the name of God. Second adversity ya Daudi utaiona in Samuel, 1 Samuel 30 verse 30 verse 1 kuendelea. Biblia inasema baada ya Daudi kutoka vita pamoja na wanajeshi, nini ilitokea? Kulitokea watu walienda kwa familia zao wakachukua wake wao, wakachukua watoto wao, wakachukua mali yao na wakachoma manyumba na wakaenda. Praise the name of Jesus. Lakini hiyo haikutigiza life ya Daudi, haikutigiza life ya Daudi, haikutigiza life ya Daudi. Let me repeat again, haikutigiza life ya Daudi. Biblia inasema pale chini Daudi akaenda mbele za Bwana akauliza Mungu, Umenishindania vita zile zingine. Je, utakuwa pamoja nami nipasukwa hawa watu wameenda mbali? Akaambiwa hawajaenda mbali, pursue na utashinda. Praise the name of God. Nimekuja kukuambia pursue na hautafail. Pursue kwa kazi ambayo imeisha na hautafail. Pursue kwa hiyo biashara, usi give up na haitafail. Wacha nikuambie, mimi hii biashara nafanya saa hii naona kaa ni biashara ya nane. Biashara, hebu imagine biashara ya nane. Nimejaribu kuweka maji ikaitwa mineral water, Lifeline mineral water, nikatoka mineral water na ninaweka kampuni, siwekagi kitu ovyo ovyo, na siwekagi kwa sababu nina pesa, nawekaga kwa imani. Sema amen. Nawekaga vitu vingine kwa imani, najikuta niko nazo, na God amenichange hivyo ya kwamba siwekagi tu biashara kidogo kidogo, najikuta nimeweka mabiashara na hata hela sina. Wewe utaanza kuuliza na unatoaga pesa wapi? Let me tell you, I'll give you the secret siku ile utaniita. Now nikaweka Lifeline. Kutoka Lifeline nikaweka ng'ombe over 50 cows. Nilikuwa nakamua 1000 liters. Nikatoka ng'ombe, nikaweka nguruwe 200 nguruwe. Nikaweka, ninauza, ninauza, siku moja zikakufa 150, 200. Kuna mtu alitoka Thika, nasemaga ni pepo ilikuwa imetumwa, na sio mtu pepo, siseme nimeita watu pepo, ni pepo ilikuwa imetumwa through viatu ya watu, ikakuja ikaingia kwangu, ikaacha magonjwa, maguruwe zikakufa. Nikatoka kwa hiyo nikaweka nini ingine, uga, nikaitwa Fahari Maize Meal, nikaanza kuuza, hata pengine umewahi kula huku ndani. Then kutoka hapo nikaweka nini ingine, nikaweka kuku 4,000, na ziko hata saa hii, though zimetigizwa na corona. Si unajua corona vile imetigiza watu? Hata mapasta wanatigizwa na hii corona. Na nikwambie ukweli, usi expect pastor afanye vitu 100% kwako saa hii. Mambo haitakuwa 100%. Praise the name of God. Juzi mtu mmoja aliniambia mtoto wake ni mgonjwa wa corona. Na anataka tuende tukamuombe. Anataka tuende tukamuombe. Nikaambia God, tukiongea na yeye, Mungu nipe grace na neema na unipe usemi wa kuambia huyu mama ili asikwazike, kwa sababu mnajijua. Mkiambiwa kitu na pastor vile mnakwazikaga ovyo ovyo, ama hamkwazikagi hapa? Najua hapa hamkwazikagi, nyinyi hamwezi kwazika. Nyinyi hata hamwezi toka hii kanisa, ati muende wapi? Nyinyi ni watu mmekomaa, lakini kuna watu wengine huko nje, ukimwambia kitu as a pastor habebi vile umemwambia, anabeba na njia ingine. Nikaambia God nisaidie, nipe mwelekeo wa kuambia huyu dada ya kwamba hata yeye hafai kukaribia huyo mtoto. Praise the name of God. Na mimi sitaki kuenda wapi? Kumzika, kumuona. Kwa sababu nimezika over 3 people wako na corona. Na vile mambo nimejionea, kwanza siku ile kulikuwa kubaya sana. Tulipoenda kuzika mtu, sanduku liko pale, pastor ako hapa, watu wengine wako pale kwa ukuta huko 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 huko. Mpaka nikauliza bwana chief, kwani bwana chief sisi wa pastor hatupatagwi na corona? Kwa sababu mnakaa huko nje, pastor wanapitiaga mambo magumu. Wewe dharau pastor, lakini pastor anapitiaga hali ngumu sana. Lazima ukue kwa mazishi. Praise the name of God. Wacha nikwambie mistake nilifanya. Huyo dada nilienda kuzikia mume wake akiwa na corona. Kwa bahati mbaya alikuja akanishika. Ukiingia kwa gari najaribu kujifresh, kujipiga spray. Nikafika kwa nyumba yangu jioni, nikamwambia mke wangu, nataka kwanza uniletee nguo, nataka kuchange. Wacha tuachane na hiyo. Nilikuwa ninasema nikaweka hiyo ya unga, nikaweka hiyo kuku. Baada ya hiyo nikaona kana kwamba nimeisha. Na saa hiyo ujue nilitoka kwa mituba. Kwa hivyo kazi ya nane sikuwa na hata hela. So Nilipomaliza Bible school, nikamaliza nikapewa cheti ya kumaliza shule ya degree. Nikaambia Mungu sasa, juu nilikuwa shule na mke wangu ndiye alikuwa ananilisha. Unajua hata wanaume sisi tunalishangwa sometimes. Na wewe mama unayelisha bwana yako, mulishe vizuri, kwa sababu hujui kile kitatokea kesho. Si ni kweli wapendwa? Alinilisha mwaka mzima by the way. Na nikamwambia mimi nimekuachia kila kitu, naenda shule, kwa sababu ile stress niko nayo, unless nimalizie kukaaka kwa class mpaka mwaka iishe, haya mambo yote haishi. So nikimaliza, my wife alikuwa na 150,000. Nikamwambia sasa nipatie hiyo pesa. Akaniuliza unataka kufanya nini nao na hatuna pesa ingine. Nikamwambia wacha nikwambie dada yangu, hatulipi nyumba, lakini hii hata ikiisha God bado atafanya nini? Ata provide. Kama mwaka mzima ameprovide, hata hii ingine atafanya nini? Nikaenda Kariobangi, nikaenda wiki mzima kutafuta nitafanya nini. Kuenda nikakuta ile mambo nilikuta watu wanafanya ni kupika madazi na KDF na madonut. Nikazunguka tena niona kama kuna kitu kingine. Nikijaribu kufikiria mambo ya hardware niko na 150. Nikijaribu kufikiria mambo ya kahoteli niko na 150. Nikaona njia mzuri ni kupika nini? Madazi. Sema amen. Sio ni ya siku ingine. God anakufanyaga wakati umejiset well uvuguke mawazo. Na God anaweza tumia ile kitu uko nayo aifanye kitu kikubwa ukose kuelewa ilitoka wapi. Bwana wetu asifiwe sana. Nikaambia Mungu ni connect na all those people ambao wananipeleka katika destiny yangu. Sema amen. Na nilipoomba ombi hilo nikatengeneza machine ya 45,000 hii ya mafuta. Nikatengeneza hiyo ingine ya jua kali. Tulikuwa tunashikilia uga namna hii na gunia, kwa sababu kikianza kuzunguka uga inaruka hapa na pale. So tunashika watu wawili, hata mimi nikiwa ndani yake na mimi ni pastor, na Sunday utani expect nikuhubirie kusimama imara na kuwa na tumaini. Sema amen. Nashikilia hapo. Na nikuambie God amenitoa hapo. Sema amen. Kutokana na KDF, God akaniconnect na makampuni. Wanakuja kwangu kuniomba wanimwagie uga. Wanakumwagia uga ya milioni mzima. Wewe huna kitu umeweka hapo. Wanakumwagia milioni mzima. Sema amen. God akaniconnect na mtu mwingine alitoka mahali akakuja akaniambia kuja nikuonyeshe soko. Nikamwambia tuende pamoja. Ninatoka kwa nyumba saa 9 ya usiku nakuja huku Mihango, nakuja nachukua gari ya my wife, naenda ninauza nayo na huko Industrial na huko Mlolongo, narudi kwa nyumba. Then na expectiwa niende kanisani by saa 4 kwa sababu nagojawa na mtu. By saa 1:30, saa 2 nimerudi, nimeoga, nimeenda kanisani. Hallelujah. Hakuna mtu amejua kule nimetoka. Praise the name of God. Wakati God anakudirect mahali, anakuconnectiaga. Baada ya kukuconnect anakuinua. Saa hii napika madazi, KDF, donut, queen cake, nini ingine? Na juzi nimeanza mkate. Utaanza kuona mkate inaitwa Tasty Bread. Hapa utaiona. Praise the name of God. Kwa sababu God akikufungulia milango, haijalishi mambo yale umepitia na huku nyuma, God anafanya uforget the past. The history will go once you trust the name of the Lord. Praise the name of Jesus. Wala waliniona nikiwa nimenona, saa hii nimekodakoda. Sijakoda kwa sababu niko na shida, nimejikodakodesha. Kwa sababu sitaki ninone, miaka si nimeenda sana. So sitaki ninone, kwa hivyo usione na bado umeendelea kukoda, wewe ulikuwa umenona zaidi. Ninajikodesha. Kujikodesha, ukienda kwa ile gari yangu iko na kajuice, nimewekewa asubuhi. Wazee, ambia hawa mama wawekee kajuice, si ndio mzee? Na maisha yaendelee. Jambo lingine ambalo tunaona mtu mwingine ali remain very strong, alikuwa anaitwa Job. Biblia inasema when Job faced adversity, he encouraged himself. Let me tell you, my brother, encourage yourself.
Katika that adversity, hiyo shida unaoiona, encourage yourself. Though alikutana na watu ambao walimudistract, walikosa kumsupport. Biblia inasema ya kwamba in Jobs 23 verse 9 and 10 ya kwamba alikuwa anaangalia mkono wa kushoto mahali God anafanyia kazi, anaangalia upande huu mwingine, anaambiwa God alitoka. Sema amen. Shida inamkumba Job anafika mahali ya kwamba hata hawezi kusonga mbele, anaangalia mahali God anakuaga, anakuta ametoka. Anaenda pande hii ingine, anakuta God alikuweko akifanya kazi na ameenda. Hebu soma Biblia, anasema na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumuona, hujificha upande wa kuume hata nisimuone. Lakini kitu ambayo inani encourage na Job anasema ya kwamba God anamjua, ya kwamba lakini yeye Mungu anajua njia na mienendo yangu. Kaa imara, hata Mungu akose atoe ushuhuda wako, hata shetani atoe ushuhuda wako, hata wewe jitolee ushuhuda. Bwana wetu asifiwe sana. Usimame, usitikisike, usimame imara mpaka